Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Tunaendelea zaidi na zaidi. Tuko sehemu nyingine ya tatu. Tumekuwa na mada leo za kutosheleza kabisa, na sasa tunaangazia namna ya TEMESA wa mfumo wa digitali wa taa za barabarani. Lakini hawa TEMESA lazima tuwajue hawa TEMESA ni akina nani. Tunao wageni ambao wameshafika hapa studio katika kuzungumza vema swala hili la mfumo wa digitali wa taa za barabarani. Ninaye Deogratias Tarimo. Habari za asubuhi.
Salama mkuu, habari za kazi?
Huyu ni injinia kutoka TEMESA. Vile vile tunaye Pongeza Semakuwa, kaimu meneja wa kikosi cha umeme TEMESA. Karibu sana.
Shukrani.
Habari za asubuhi jamani.
Salama kabisa.
Njema kabisa.
Naam, hawa ndio wageni wangu. Kwa pamoja tutazungumza nao kuhusiana na mifumo mizima hii ya taa za kidigitali zinazofungwa barabarani hivi sasa, pamoja na kufahamu kwa ufupi kuhusiana na shughuli za TEMESA. Injinia, karibu sana kutufahamisha na tuweze kuelewa kuhusiana na TEMESA na shughuli zake hasa nini.
Sawa, na tunashukuru kwanza kwa kupata mwaliko. TEMESA ni wakala wa ufundi na umeme. Hii ni agency ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. TEMESA ina majukumu mengi ikiwemo kusimamia magari ya serikali, mitambo ya serikali, mifumo ya umeme kwenye nyumba za serikali na mitambo. TEMESA pia ina jukumu la kusimamia mifumo ya ICT au TEHAMA, na mwisho kabisa TEMESA ina jukumu la kusimamia matengenezo ya taa za barabarani pamoja na usimikaji. Sasa hizi taa za barabarani zimegawanyika katika mafungu mawili.
Sawa sawa.
Kuna taa za kuongoza vyombo vya moto ambazo ndizo tunaziita traffic lights, na kuna taa za ulinzi wa barabara tunaziita security lights au wengine wanasema street lights.
Ndio.
Kwa hiyo TEMESA inawajibika au ina dhamana ya kusimamia hizi taa za barabarani, na dhamana hiyo imeipata kupitia sheria ya manunuzi kifungu namba 137.
Umesema TEMESA inasimamia taa, inasimamia magari, serikali na vitu kama hivyo. Kwa namna gani mnashirikiana na watu wa TANROADS, Bwana Deogratias, katika kuhakikisha mifumo hii ya taa mnaisimamia vyema, au nyie mnaingiaje hapa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa ujumla taa za barabarani zinasimamiwa na TEMESA na mwenye taa za barabarani ni TANROADS kwa sababu ile ni mali ya barabara. Kwa hiyo sisi kama TEMESA tumeingia makubaliano maalum ambayo yanatufanya sisi kutengeneza zile taa za barabarani, kufanya marekebisho yoyote ambayo yanatokea kwa muda maalum. Kwa hiyo tuna mkataba ambao tunasainiana kwa ajili ya kufanya matengenezo na kuhakikisha taa zote zinawaka kama inavyotakiwa.
Kama inavyotakiwa.
Asante.
Leo ndio mada yetu, tunazungumzia mfumo wa kidijitali wa taa za barabarani. Mfumo huu mpya ni wa aina gani?
Labda nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Mifumo tuseme ya taa za barabarani au hizi traffic lights ipo mingi na inakuwa kutokana na teknolojia.
Sawa.
Ukienda kwa nchi za wenzetu sasa hivi wako kwenye teknolojia ya juu tofauti na sisi hapa nchini tulipo, na hii inatokana na jinsi teknolojia inavyokuwa kwenye nchi za wenzetu na hapa kwetu. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania teknolojia tulikuwa tumeanza nayo ilikuwa ni ya analojia, ambayo ndo utaona taa nyingi zilizopo sasa hivi zilizosimikwa bado zipo kwenye analog. Lakini kutokana na teknolojia inapokuwa na mabadiliko ya utengenezaji wa vifaa, sasa hivi dunia inaenda kwenye digital. Kwa hiyo Na sisi tunajitahidi kuhama kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital. Kwa hiyo mifumo ya digital ambayo tunaifunga sisi inakuwa sisi tunasema ni user friend kwa watumiaji wa barabara. Kama utakavyoona makutano yetu mengi yanatoa tu ishara, lakini hizo ishara hazina muda, kwamba kama tunakusimamisha usivuke makutano, tunakusimamisha kwa muda gani, mtumiaji wa barabara huwezi kufahamu. Lakini tunakoenda huko tutakuwa na mifumo sasa ambayo itakuwa inakupa muda wa kusimama kwenye makutano, muda wa kupita, na mingine tukienda mbali zaidi itakuwa inakupa hata sauti kwamba sasa kunja kushoto au simama, unaona? Kwa hiyo hiyo yote ni teknolojia, lakini kwa sasa hivi tupo kwenye mfumo ambao unakupa tu muda kwamba ukifika kwenye makutano fulani utasimama kwa dakika kadhaa, alafu ndio uweze kufanya nini? Kupita.
Kupita.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye mtakuwa na mfumo ule wa sauti kwamba muda huu ni wa kupita, kwamba labda muda huu pita kulia, tutafikia huko.
Kabisa. Yeah, kabisa. Kabisa.
Lakini hivi sasa tuna mfumo
Tutafikia huko wa dakika tu.
wa dakika, unakupa muda ule.
Yes. Kama unavyoona kule pale Taifa, watu ambao ni watumiaji wa barabara ya Taifa wameshashuhudia pale, unafika taa nyekundu inakuambia utasimama dakika kadhaa, ikiwaka ya kijani inakuambia utapita kwa dakika kadhaa, lakini hakuna sauti, sema ile timer inahesabu. Kwa hiyo ndo teknolojia tuliyopo kwa sasa hivi, na tunashukuru kwamba watumiaji wa barabara wameichukua positive na wanaifurahia na wanatamani makutano yote ya Dar es Salaam yangekuwa na mfumo kama huo.
Nazungumzia ule ustaarabu wa hao watumiaji ambao umesema wanaheshimu kwa kiasi gani?
Ni kweli, na hiyo ni changamoto ambayo pia nitaizungumzia kwa mapana kwamba ukuaji wa teknolojia unatakiwa uendane na utoaji wa elimu kwa wanaotumia teknolojia hizo. Mfano mzuri ni kwamba hata hizi taa zilizopo kwa sasa hivi ambazo ni za analog, bado kuna miongoni mwetu ambao hatujaweza kuzielewa vizuri. Kwa hiyo ustaarabu unaosema wewe bado haupo, kwa sababu hivi tunavyoongea bado zile nguzo zinagongwa, bado watu wanavuka na zile na taa nyekundu, bado watumiaji wa barabara wale waenda kwa miguu na wenyewe wanavuka bila kufata zile taa zinavyowaka. Kwa hiyo ni changamoto, na ndio maana tunashukuru nyie mmetualika sehemu kama hizi, tunaweza tukatoa elimu na watumiaji wa barabara wale wakapata uelewa.
Kuna umesema swala zuri kwamba kuna uharibifu. Mnawadhibiti vipi wale waharibifu wa miundombinu hii ambayo imegharimu fedha nyingi sana za walipa kodi?
Yeah.
Bwana Douglas, hebu tufafanulie kuhusiana na ile, alafu pongeza atafafanua zaidi.
Asante. Kikawaida huwa uharibifu mwingi unatokea kwa baadhi ya madereva. Yaani madereva wengi wanaona kwamba sehemu ya kukimbia, anapo labda gari yake imefeli, anaona sehemu ya kukimbilia ni kwenye nguzo. Sasa unakuta sasa wale wakishagonga, mara nyingi tunasaidiwa sana na jeshi la polisi. Jeshi la polisi wanachukua, wanafunguliwa mashtaka nini pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo ndio ambayo njia mojawapo ya kuwadhibiti.
Wadhibiti. Ndio.
Kwanza kuna polisi. Alafu mingine tumekuwa na ushirikiano mzuri tu na hao viongozi wa serikali za mtaa pamoja na wale wenyeji ambao wako kwenye maeneo yale. Inapotokea mara nyingi wanasaidia hata kupiga simu, kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kujua ni gari gani. Mara nyingine unaweza kukuta kweli polisi hayupo, lakini wengine wanapiga hata picha. Kwa hiyo ukifika pale unaweza kuambia hii gari ilikuwa gari fulani.
Ndio.
Kwa hiyo tunapopata taarifa wengine kupiga picha, bwana kuna gari taa imegongwa hapa. Kwa hiyo tukifika basi vipi jamani, mmeweza kushikana? Ndio. Labda imeshaenda polisi. Kwa hiyo tunaenda kuuliza polisi ni wapi hapa. Kwa hiyo tunawasiliana vile vile na wenzetu wa TANROADS. Kwa hiyo taarifa zile zinawekwa sawa na yule mtu anadhibitiwa ili kuweza kurejeshea miundombinu ambayo
Hakuna mifumo ambayo inayoeleweka ya kutambua kwamba kuna uharibifu umetokea sehemu fulani.
imeharibiwa. Kama alivyoongea manager ni kwamba sasa hivi, yani kadri tunavyokwenda tunavyoendelea kuboresha, tuna mpango wa kuweka vifaa maalum katika junction, kuwe angalau na cameras ambazo zitakuwa zina capture yale matukio ambayo Ambayo yametokea. Sababu umekuwepo sio magari tu, hata mtu mwingine tu anaweza akapita tu akaamua hata kukata waya, kufanya chochote ambacho anaona kwake kinafaa. Kwa hiyo ni mojawapo ambayo changamoto ambayo sisi tunayo na ambalo tunalifanyia kazi, kwa sababu sasa hivi kama tumesema kuna kuboresha. Kwa hiyo katika kuboresha huko ni pamoja na kuweza kupata hizo taarifa ambazo zinaweza kulinda ile miundombinu ya serikali.
Kuna swala la uharibifu wa taa za hizi za barabarani ama maeneo mengine. Kwa nini inachukua muda taa zile hazijarekebishwa? Kwa nini inachukua muda? Wanapongeza. Shida ni nini? Na nyinyi ndio shughuli yenu hasa kama ulivyoweza kujinasibu kwamba mnashughulika na utengenezaji na usimamizi.
Ya, unachosema ni kwa namna moja au nyingine, labda tu itakuwa ni hujapata records vizuri, lakini kwa kipindi kirefu tumeweza kufanya recovery. Yani nikisema recovery ni kwamba kama nguzo imegongwa leo, baada ya masaa 24 nguzo hiyo imesharejeshwa. Kwa hapo nyuma kweli tulikuwa tuna changamoto. Ukiongelea miaka miwili mitatu iliyopita tulikuwa tuna changamoto hiyo kwamba nguzo inaweza kugongwa leo alafu baada ya siku mbili tatu bado ikawa haijafanywa marekebisho. Lakini kwa sasa hivi tumeimarika, tuna vifaa vya kutosha, tuna mafundi wako kazini masaa 24, hata hivi tunavyoongea wako site. Na hata kama ukiwa shuhuda utaona juzi kuna nguzo moja ilikuwa imegongwa hapo Magomeni pale, tulifanya recovery ndani ya masaa 8. Kwa hiyo kimsingi tumejipanga na tuna workshop ya kuzalisha zile nguzo, kwa sababu changamoto kubwa ya nguzo hizi zikigongwa ni kupata replacement parts za kufanya mrejesho pale haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Kwa hiyo tumejipanga, tuna workshop ya kuzalisha nguzo zile. Kwa hiyo nguzo ikigongwa sisi tutaitoa, tutaipeleka workshop, lakini tutachukua nyingine ambayo imeshatengenezwa itarudishwa pale. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni zile logistics za kukamilisha masuala ya polisi na TANROADS ili watoe idhini sasa ya kufanya replacement. Kwa sababu lazima kuwa kuna makubaliano ya yule aliyegonga, kwa sababu ana replace ile nguzo kwa gharama zake. Kwa hiyo huo muda wa kufanya majadiliano na wenzetu wa polisi na TANROADS ndio unaona ndo tunasema si ni delay period.
Na zile taa nyingine ambazo zimekuwa zimeharibika zenyewe ama zimechoka ama
Sasa
zinachukua muda.
hiyo hilo hapana, lakini kwa ni kutoe tu uoga kwamba tunayo stock ya kutosha ya hizi traffic lights.
Okay.
Nani TANROADS ambaye ndo mmiliki ana stock na TEMESA ina stock.
Stock.
Kwa itakapofikia mahali ambapo kama hii taa inahitajika kuondolewa kabisa na kurudishwa ofisini, inafanyika haraka. Inafanyika haraka kabisa. Changamoto inatokea kama alivyoeleza mwenzangu hapa kwamba watumiaji wa barabara wale sio waaminifu. Na bado haya makutano yetu hatujaweka kwenye mfumo wa remote control kwamba nikiwa ofisini naweza nikapata taarifa kwamba junction hii taa fulani na taa fulani haifanyi kazi.
Unatambua
Kwa hiyo tunavyo operate sasa hivi ni tunategemea sana watumiaji wa barabara kutoa taarifa na mafundi wetu sisi kutupa taarifa.
tayari.
Kwa hiyo taarifa mara nyingi huwa zina delay kufika kwa sababu zinapita route ndefu mpaka zinakuja kufika TEMESA. Kwa mfano, leo wewe ukiwa mtumiaji wa barabara ukigonga nguzo ya makutano, mtu wa kwanza kupata taarifa atakuwa ni polisi.
Ndio.
Polisi atawasiliana na TANROADS. Kwa hiyo kama umegonga nguzo saa 6 usiku, taarifa zinaweza zikafika TEMESA saa 12 asubuhi. Lakini kama watumiaji wa barabara wakielewa kwamba mwenye dhamana na anayeweza kufanya recovery kwa dakika kadhaa ni TEMESA, zile taarifa zikawa zinakuja straight kwetu, inakuwa ni rahisi sana kuzihudumia kwa wakati. Kwa hiyo niombe tu kwamba watumiaji wa barabara waielewe TEMESA jukumu lake ili waweze kuleta taarifa. Hata wale ambao wanasimamia sheria za barabara, hawa wenzetu polisi, na wenyewe tunashirikiana nao vizuri tu sasa hivi kwamba wameshaelewa kwamba mwenye dhamana ya kutengeneza taa za barabarani ni TEMESA. Kwa hiyo hata kama nguzo ikigongwa, wao wanatoa kipaumbele kuleta taarifa TEMESA ili tukafanya recovery wakati wao wanaendelea na taratibu zao. Kwa hilo mimi niweke tu wazi kwamba tuko vizuri sana na watumiaji wa barabara watakuwa ni mashahidi.
Na hizi taa ambazo zinawaka na muda wote mchana na usiku, mnashughulika nazo?
Hizi street lights, yeah, na zenyewe ziko chini yetu.
Maana zinakuwa zinapitiliza hata ule muda mchana kutwa, muda mwingine zinawaka.
Engineer, elezea,
Shida inakuwa nini?
Labda ni kutoe hofu kidogo.
elezea.
Ni kwamba zile taa huwa zinakuwa na kifaa maalum ambacho kina sense ule, na kisheria zinatakiwa ziwake usiku. Sasa inategemea. Kwa hiyo kukiwa na giza, hata ukiona kwa sehemu ambayo labda giza mchana, kukiwa na ukungu fulani hivi, kwa hiyo lazima zitawaka.
Ndio. Zinawaka zenyewe.
Zinawaka zenyewe. Kwa hiyo baada ya giza kile kuondoka zitazima. Kwa hiyo labda wakati wewe unapita, sababu kile kifaa nacho ile inayo ambayo inatakiwa sasa detect kwamba sasa hivi ni giza, unakuta labda inaitwa photocell. Kikiwa labda kimeungua. Labda ndio utakuta labda zinawaka wakati wote. Lakini sio ya sehemu, ukipita Dar es Salaam nzima, upite barabara Mandela, Nyerere, ukute taa zote zinawaka wakati mmoja.
Haiwezekani.
Kwa hiyo labda wakati wewe unapita, labda ni mojawapo ya kipuri ambacho kipo kwenye ile system inakuwa kimepata hitilafu. Ndio hicho utakata zinawaka muda wote. Yeah.
Bwana Pongeza, hebu tuzungumzie kuhusiana na huu mfumo ambao sasa mmeanza kufunga pale Uwanja wa Taifa.
Ndio.
Mpango ukoje katika jiji la Dar es Salaam?
Mpango ni mzuri na of course serikali imejipanga pia kwa kushirikiana na TANROADS na kwa sababu kama utakavyoona kuna miradi mipya inakuja BRT Phase 3, kuna hii Morogoro Road.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tumewasilisha mapendekezo kwa wenzetu watu wa TANROADS. Kwa hiyo wao watajipanga kuandaa budget kwa ajili ya kuhuisha sasa haya makutano mengine, kwa sababu sisi tunasema kitaalamu ili kuondoa mfumo uliopo sasa, si ndio? Ni lazima tu tumeshafanya sasa analysis kwamba mfumo unaokuja ni imara kiasi gani na utadumu kwa kiasi gani, ili tukiweza kuondoa mfumo uliopo kuwe kuna ile value for money, yani thamani ya pesa ionekane.
Uwe tofauti. Thamani.
Kwa sababu mifumo yote iliyopo sasa hivi inafanya kazi vizuri, na kinachosikitisha ni kwamba watumiaji wa barabara bado wanashindwa kuitumia vizuri.
Vizuri.
Kwa hiyo tulitamani sisi, kwa mfano sisi watu wa TEMESA ukitembea, tulitamani tuwaelimishe watumiaji wa barabara kwa kiasi kwamba pasiwe na mapungufu ya kiutumiaji kwenye mifumo hii iliyopo, ili tutakapokuja kuleta mifumo ambayo ni sophisticated, watumiaji wa barabara wawe tayari wameshafaulu kutumia hii iliyopo.
Wakati mwingine kunakuwa na wakati mwingine kunakuwa na taarifa ama maelezo kwamba si bora awepo trafiki kuliko taa zile za barabarani.
Changamoto kubwa of course inayotokea ni namna tu ya kutumia, kwa sababu ukipitia maelekezo ya utumiaji wa zile taa, kuna driving speed ya kupita kwenye yale makutano, alafu kuna sensitivity ya mtumiaji wa barabara. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ukivizingatia, unaweza ukajikuta kwamba zile taa zinaweza zikafanya kazi kwa efficiency kubwa kuliko mtu akikaa pale katikati.
Sasa.
Lakini kwa sheria zetu sisi zilivyo, kuna watu wa usalama barabarani na wenyewe wana sheria zao za barabara. Alafu sisi hizi traffic lights zenyewe zipo kwenye sheria ya barabara, lakini upande wa TANROADS. Lakini kuna sheria ya barabara upande wa wasimamizi wa sheria za barabara. Kwa hiyo wale au traffic unaowasemea wewe, wenyewe wamo barabarani kwa ajili ya kusimamia sheria za usalama barabarani.
Ya usalama barabara.
Kwa hiyo wanakuwepo kwenye makutano kwa sababu wanagundua kabisa kwa asilimia kubwa watumiaji wa barabara hawafuati zile sheria za barabara. Kwa mfano, ni kukuchukulia tu mfano wa makutano labda ya pale Vingunguti. Pale tunaona kila siku askari wako pale.
Ndio.
Lakini na barabarani pamechorwa alama. Na zile taa zipo kwa ajili ya kutafsiri alama zile za barabara. Kwamba nikikwambia mimi taa ikiwaka nyekundu unatakiwa usimame kwenye mstari. Ukiona wapita kwa miguu taa ya mwenda kwa miguu imemruhusu anavuka, wewe unapaswa usimame. Lakini watumiaji wa barabara huwa hawafanyi hivyo. Na ndio maana unaona traffic wenzetu wako pale, kwamba huyu amevuka na taa imewaka nyekundu lakini kaamua tu kupita, basi inabidi wao wa enforce. Umenipata? Kwa hiyo watumiaji wa barabara wanafanya makosa kuwaweka traffic kwamba wao ndo wamekuwa Wamekuwa mbadala wa traffic lights. Hapana. Hata kama traffic lights zitaweza kufanya kazi kwa 100%, zitapunguza foleni, zitapunguza nini, lakini askari wetu lazima wawepo kwa ajili ya kusimamia usalama wa barabara. Yeah.
Pongeza, pongeza, pongeza na kushukuru sana kama jina lako, na nikupongeze kwa kuweza kutufahamisha vizuri matumizi ya hizi taa na mfumo mpya ambao mnakuja nao.
Yeah.
Mimi nitapendelea niweze kushuhudia hizo taa ambazo zitakuwa zinakuja kwa sauti, piteni, piteni, kushoto.
Zipo.
Hizo taa za sauti tutazipendelea sana ziweze kuja.
Zipo, zipo, zipo.
Douglas, hebu una sekunde chache za kuzungumzia kuhusiana na hii mifumo ya dijitali ya taa.
Mimi ni waombe wananchi kwa ujumla na watumiaji wa barabara zetu kwamba tuendelee kutumia miundombinu ambayo ipo kwa wakati ambao tunao na tuitumie kwa uangalifu wakati serikali inafanya taratibu za kuweka mfumo mpya, kwa sababu kuondoa nani mfumo ambao upo lazima uende kwa step. Kwa hiyo tuendelee kuitunza na siku tupo tutaendelea kuiboresha siku kwa siku. Nashukuru sana.
Nawashukuru kwa pamoja kwa kushirikiana nami asubuhi hii, na nafikiri tumeweza kuwafahamisha na kuweza kufahamu masuala mengi yanayohusiana na matumizi ya taa za barabarani na hali kadhalika shughuli za TEMESA kwa ujumla.
Sawa, sawa.
Niwapongeze kwa kufika hapa. Nawashukuru sana.
Basi
Kwa
Asante sana.
tunashukuru.
nukta hii mtazamaji, na kushukuru wewe tena. Umeweza kutufuatilia tangu asubuhi tulipofungua matangazo yetu saa 12 mpaka hivi sasa ambapo tunakaribia karibia kuhitimisha. Nikushukuru sana, nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Wakati mwingine tena, stay.